Sasa siku moja Brother Peter kwenye misa ya watoto nilikuwa nimeshika mdogo wangu. Baada ya misa brother akasema, "Regina," nikaitika be. Baada ya misa naomba tuonane. Nikamwambia sawa. Baada ya misa, misa imeisha, akaniita akaniambia, mimi nimetumwa kwako. Nimetumwa kwangu? Nikamwambia ndio. Akasema yeye, nimetumwa kwako. Nikasema haya, niambie. Kuna mvulana mmoja amekupenda, anataka kuoe.
Tayari kina Dani wameshakuja.
Nikasema sasa huyu brother jamani, kuniambia mimi habari za kutumwa yeye wachumba waje, sisi si aibu hii jamani, moyoni mwangu nasema.
Mhm. Mm.
Nikasema sasa, nikamwambia ni sasa sikuwa naongea sana wakati ule kwa sababu pia nilikuwa sijui Kiswahili vizuri. So nilikuwa nimetoka kijijini kule ndani ndani, Kiswahili shida, nilikuwa Msukuma kweli kweli.
Bado ulikuwa Msukuma. Kwa hiyo ilikuwa shida kidogo kwenye lugha.
Basi nikawa napandisha bega hivi kuachilia kwamba sitaki, yani sitaki kuolewa.
Mhm. Sihitaji eh.
Kwa nini sasa kama unakataa hutaki kuolewa kwa nini? Nikamwambia mimi sitaki tu. Alipokazana kutaka kunilazimisha kwamba lazima uolewe, mimi nimetumwa, sasa mimi nitaenda kumjibuje yule aliyenituma sio nini? Nikataka kama kulia kwamba kwa nini ananiforce ananilazimisha? Sasa nikawa naanza kuwaza kwamba nia yangu ya kuwa sister ina maana sasa hapo niambia mimi amepata mchumba hanioni kama anaweza hata nikawa sister mpaka na nani hivyo moyoni mwangu najiambia mwenyewe. Baadaye nilipoona kama yani mood imeharibika habari za kuniambia wachumba, akasema hapana, mimi nilikuja kwa lengo la kukwambia kwamba uwe sister, kama unapenda kuwa sister uwe sister, mimi naona ungefaa kuwa sister.
Mhm.
Nikamwambia hapo umegusa pazuri, napenda kweli kuwa sister, lakini namna gani nitafika, nitajiungaje shirika, nitafikaje kuwa sister? Napenda sana tangu zamani, lakini ni kama vile nimekosa tu mwongozo au ni kama ni watu ukiwaambia ni kama wakuelewi. Akasema hiyo haina shida, watu wataelewa tu. Kama unapenda kuwa sister, tutakuelekeza namna ya mpaka ufike kujiunga kuwa sister.
Mm.
Nikafurahi sana, akaniambia basi nenda nyumbani kamueleze mama na baba nia yako. Tutaonana jioni. Nenda kawaambia, afu jioni rudi tutaonana. Ilikuwa Jumapili, manake nirudi jioni kwa ajili ya mafundisho. Jioni nimerudi, nimenyong'onyea sana. Akaniambia, mbona kama hauna raha vipi?
Mm. Kuna shida gani?
Umewaambia nyumbani kuna shida gani? Akasema nimemwambia mama, lakini mama ameonesha kusita kwa baba kama atapokea. Lakini hata mimi nafahamu itakuwa ngumu kwa baba kupokea kwa mimi niende kwa sister.
Mm. Baba subiria ng'ombe.
Mimi ni mtoto wa kwanza Msukuma, alafu naenda usista.
Mhm. Mhm.
Na yani kwa wakati ule kidogo ndugu zangu hata Wasukuma wengine kijijini, mtu useme unaenda kuwa sister, hawaelewi usista ni nini.
Mm.
Wao wanachojua ni kuolewa tu, wapate mahali, ng'ombe, maisha yaende. Hapo ikawa mtihani. Brother akasema wala usijali Regina, mimi nitakwenda kuzungumza na baba pia na father paroko Shewio, tutamwambia, ataongea naye, hiyo haina shida. Nikasema sawa. Nikasema babangu navyomfahamu, kitakachotokea ni atawasikiliza, ataitikia, mwisho wa siku hamna kitakachokuwa kinaeleweka.
Mm.
Nikasema yanawezekana yote kwa Mungu, ngoja tu twende. Tukaendelea hivyo hivyo. Kwa sasa ilikuwa ni mwishoni, nikaribia na nimemaliza mwishoni kabisa, karibu namaliza ushonaji. No, nilikuwa nimeshamaliza kabisa ushonaji kule ufundi. Brother akasema kuna mwenzako mwingine anataka kwenda kuwa sister na yeye. Kwa hiyo mtakuwa wawili, napenda muende shirika la dada wadogo kwa sababu nimewafundisha sana kuhusu Francisco, mmejifunza, mnafahamu vitu vingi. Ni shirika la Kifrancisco wa dada wadogo hapo Dar es Salaam. Kwa hiyo ni vizuri, mimi ningependa muende kule. Kulikuwa kuna wenzetu wengine basi akasema kuna mwenzako mwingine na yeye anataka kwenda shirika hilo hilo la kwako ambao nakwambia na wewe uende. Kwa hiyo kuna fomu zitatumwa, mtapatiwa. Nikasema asante, nashukuru. Bado nikawa nawaza kuhusu baba. Sasa baba, hivi hiki kitu hivi kweli kitaendaje?
Mhm. Atakubali?
Maana yake sasa, ila moyoni nafurahi sana kwa sababu tamaa yangu ya tangu mtoto nitamani kuwa kama wale malaika inaenda kutimia. Yaani nilikuwa na furaha mno kiasi kwamba